Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaangazia nafasi ya sanaa katika kujenga wanajamii kuwa na upendo, uzalendo na kuchapa kazi. Mimi ni Ismail Kawambwa.
Mtambue kuwa kazi ya sanaa ni kazi ya uumbaji. Kazi hii mtu wa kwanza kuifanya ni Mungu mwenyewe alivyomuumba mwanadamu. Na wasanii wote wanafanya kazi ya uumbaji. Wanaumba kazi ambazo pamoja na mambo mengine zinaturudisha kwenye mstari. Niwaombe wasanii kote nchini, himizeni kutengeneza shughuli zenu za sanaa zinazowahimiza Watanzania na watu wote kupenda utu, kujali na kuwa na upendo baina ya mtu na mtu. Msisahau kutengeneza au kuumba kazi za sanaa zinazohimiza watu wote kupenda kazi, zinazohimiza watu wote kutambua kuwa kazi ni kipimo cha utu, kwamba uwepo wa kazi katikati ya maisha yetu unatufanya kujenga taifa lililo bora zaidi, unatufanya kujenga taifa linalojiamini zaidi, lakini muhimu zaidi, linatufanya kuwa taifa lenye utamaduni unaotambulika.
Dr. Biteko ameyasema hayo alipomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika kilele cha tamasha la 42 la kimataifa la Taasisi ya Sanaa na Tamaduni Bagamoyo TASUBA lililoandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na TASUBA mkoani Pwani. Tumezungumza na Mroni Twins, wasanii wa maigizo, wanaeleza ni kwa namna gani wanahakikisha wanatekeleza dhima ya sanaa kuwa kioo cha jamii.
Nafikiri tunajitahidi kwa sababu unapotengeneza filamu ina nyanja nyingi. Kwa hiyo tukianza na mswada wenyewe, unaangalia mswada, je, huu mswada ukienda kule utagusa jamii? Tukiongelea kwenye mambo ya mswada, mfano kama Fumbuo. Fumbuo ukiangalia Fumbuo ni ambayo ina kidogo inatuonyesha tulikotoka, kwa sababu tumeifanyia porini na maisha yetu ya zamani, kwa hiyo sio hii mambo leo. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunaenda tunavai miondoko ya sasa hivi, lakini mwisho wa siku pia tunaenda tunagusa kwamba huku ndiko tulikotoka. Kwa hiyo kupitia humo watu wanaweza kujifunza na kuona kwamba kumbe before it was like this, lakini sasa hivi pia tunafanya hivi.
Lakini vile vile kwenye ubora wa kazi, na mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika, kila kitu kinakuwa kwa ukubwa. Kwa hiyo tunajitahidi katika kuwa na vifaa bora katika kutengeneza kazi hizi ambazo kwa sababu hatulengi Tanzania. Unapotengeneza filamu unalenga kimataifa, popote pale itakapokuwa, itakapoingia mtu aweze kutizama na ajue na ajisikie kweli anaangalia filamu.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Sanaa sio tu kwa ajili ya kufundisha jamii, lakini pia ni nyenzo muhimu katika kujenga ustawi wa uchumi kwa taifa.
Filamu tunazozifanya tuna reflect mahitaji ya Watanzania. Sasa tuanze kufikiria kureflect mahitaji ya kiuchumi ya nchi yetu. Kwenye nchi za wenzetu filamu zinatumika kutengeneza uchumi, filamu zinatumika kutengeneza usalama wa nchi, filamu zinatumika kutengeneza maadili ya nchi, filamu zinatumika kutengeneza mienendo ya maisha, lifestyle ya watu. Ukitaka uwe na lifestyle ya watu wanaopenda vitu vya hovyo, filamu inaweza ikatengeneza lifestyle ya watu wanaopenda vitu vya hovyo. Ukitaka filamu itumike kutengeneza watu wanaopenda vitu vya msingi vya maana, filamu inaweza ikatupeleka huko. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi hii naiona ni soft power muhimu sana, na niko tayari tushirikiane, tutengeneze hayo mazingira, na hawa wadhamini tuwashikilie kwa nguvu zote ili waendelee kutudhamini kwenye kazi zetu.
Rais Samia Suluhu Hassan ameshaonesha njia kwenye filamu za Tanzania kupitia The Royal Tour pamoja na ile ya Kijiji cha Milele iliyotoka hivi karibuni kwa ajili ya kutangaza utalii, tamaduni na fursa zilizopo nchini.
Peter, look there. I want to show you what is known as a bloat of hippos.
A bloat? Do they float?
No, but they are the most dangerous animal in Africa.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na X, sambamba na channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.